Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kabla ya kuendelea kuzungumza na Esther Passaris, tulikuwa tumekuuliza, je, bunge la taifa linaweza kutekeleza majukumu yake bila wawakilishi wa kike? Venant Ngali kutoka kaunti ya Taita Taveta anasema hiki kiti hakijasaidia chochote, ni ufujaji wa pesa. Mwingine hapa anasema ni Abdi anasema madam, nifafanulie kazi ya women rep, mimi sijawahi kuona any women rep akija Eastleigh kuomba kura including Rachel Shebesh. Mwingine anasema naona kuundwe bunge maalum ya women reps kujadili shida za kina mama pekee. Mwingine hapa anasema hongera Passaris kwa kurudi ODM. Mwingine anasema vile vile naona kuundwe, naam, ni huyo huyo Obongo wa Asumbi anasema kuundwe bunge maalum ya women reps kujadili shida za kina mama pekee. Unadhani Wakenya wanahisi kama hiki kiti hakiwafaidi?
Wajua kuna shida moja. Saa ile tunafanya mtihani ya mwanaume na wanawake, wanawake tunawafanya mtihani kali sana. Hakuna mwanaume ambao babake ndio amemlea, ni mama.
Naam.
Lakini sasa hata mwanaume ambao amepata rika miaka yake hawezi kuona maana ya kuweka mama kwa bunge. Hapo yeye mwenyewe lazima ajiulize kwa nini ako na kasoro. Mbona huulizi, mbona tuna shida na pesa ile tunatumia kwa wamama? Mbona tuseme tusi reduce parliament yetu, wanaume ambao wako 200 tuwatoe tuwaweke 100. Hiyo 47 ya wamama. Sasa kitu kama sanitary towels, vitu ambao shida za mama, ule ambao yuko widow, ule ambao yuko single mother, ha? Ule ambao anavishwa nguo barabarani, nani mwanaume ataenda kutetea mwanamke? Sasa ile tulifanya My Dress My Choice kwa sababu wanawake walikuwa wanavuliwa nguo, si ni wanawake walikuja pamoja wakasema hapana, hii si haki. Wanaume wengine wamekuja wamesukuma. Juzi kulikuwa kuna mwalimu ambao amesema alikuwa sexually harassed, alafu wakamfuta yeye kazi. Nani atamtetea? Lazima tuwe na wanawake ili tuwe na numbers kwa parliament, ili tuweze kupigania haki za mwanamke. Na haki za mwanamke ni haki ya mamako, haki ya bibi yako, haki ya mtoto wake wa kike. Na sasa unataka nani akutetee hizo haki?
Lakini idadi ya wanawake iko kubwa zaidi ukilinganisha na wanaume. Kwa nini wanawake hawawapi nafasi wanawake wenzao kuchukua hizi nafasi za kuchaguliwa badala tu ya kusimama katika cheo hicho cha women rep?
Hapana, nafikiri tugojee. Tulianza tulikuwa kuna at least nafikiri kitu kama 11 or 17 elected women in the last parliament. Nafikiri tutakuwa na wanawake zaidi safari hii, hata magavana tutakuwa na wanawake. Hii mwendo ya mwanamke ni ngumu kidogo kwa sababu ya pesa. Siasa ya Kenya ni pesa. Kama huna pesa ni shida, lakini lazima tugojee kidogo kidogo watu wainuke, ili sasa waanze kufikiria si habari ya pesa, ni habari ya leaders wazuri. Na safari hii tukiwa na hii elections utaona, kwa sababu NASA na ODM hatuna ile pesa Jubilee wako nayo, na nina uhakika sisi ndio tutaunda hiyo serikali ingine.
Naam.
Na kama tutaunda hiyo serikali ni kwa sababu watu wameerevuka, wamesema kweli tumechoka na hii serikali ambayo kila siku headlines ni habari ya nini? Uwizi.
Naam. Passaris, kuna watu wengi, tuseme watu kadhaa katika mtandao wa Twitter ambao wanapenda sana kukukejeli na kukutukana. Ni nini ambacho huwa kinakufanya uwe na ujasiri wa kuwajibu, na unapowajibu huwa wanatulia, wanaachana na wewe?
Wajua kitu kimoja, kutukanwa mwanamke hiyo ni hali ya kawaida. Sasa lazima ufike kiwango ambao ufunge mashikio wewe na Mungu wako. Na kitu ingine watu hawaelewi, mimi nimezaliwa na damu ya kizungu na damu ya Kiafrika. Sasa vile mi huvaa nguo, vile mi huzungumza, vile mi hutembea, hali yangu ni iko na uzungu ndani yake. Sasa ukiniona na nguo ambao ni mini, unaniambia oh, mbona anavaa nguo fupi? Hiyo mimi sina shida na nguo fupi kwa sababu babangu ni mzungu. Nikienda pahali mtaani, ninajua na ninavaa vile natakikana nivae, lakini huwezi kuniambia lazima sasa nianze kujifunika kwa sababu I'm a leader. Hapana, kwa sababu tukienda kwa historia, ukienda Turkana au ukienda Samburu, tulikuwa tunatembea uchi. Wanaume akili zao zimekuwa na moto na joto nyingi. Ndio maana tuko na rape nyingi, tuko na crime nyingi, lakini hiyo ni ugonjwa. Si kwa sababu mwanamke amevaa vibaya, kwa sababu mtoto mdogo amevaa vibaya aje. Sasa wajua lazima wewe jiangalie wewe, uniache mimi nijiangalie mimi. Bora na kufanya kazi yako. Ha? Hali ya nyumba yangu Si lazima uingilie.
Naam.
Yeah.
Na hilo jambo ambalo umesema kuwa uko na uzungu ndani yako, unadhani hilo ni jambo ambalo limehujumu nafasi yako ya kuweza kuongoza katika hiyo miaka ya nyuma ambapo umesimama?
Hapana. Wajua ile hiyo mayoral election ambao nilishindwa, kulikuwa kuna division ODM yenyewe, na pia Uhuru Kenyatta alikataa kunigazette kwa sababu alikuwa anataka kuchukua hiyo kiti, na walifikiria walishahonga hao watu ambao walikuwa kwa nini?
Hayo ni madai, Passaris.
Yeah. Yeah, lakini ni kweli kwa sababu saa hiyo nilikutana na MP wa nini anaitwaje, Ndirangu wa Ruaraka au Roysambu, na aliniambia tulikufanyia hiyo kisasa.
Hayo ni madai, lakini hebu tueleze basi, una hakikisho gani kuwa wakati huu hakutakuwa na tuseme huo mgawanyiko katika chama cha ODM ambapo sasa utaweza kupata tiketi hiyo na utaweza kusimama na kushinda tiketi ya Women Rep Nairobi?
Sina uhakika nitapata hiyo kiti. Napigania hiyo kiti na kuna wanawake wengine wa sita. Kila mmoja anafanya kampeni yake, tutaona nani atachukua hiyo kiti. Lakini vile nimeona wajua ukishapigwa mara mbili mara tatu unaanza kuerevuka kidogo. Tunajua pale ambao tunakoseshwa hiyo kura zetu ni ma agents, saa zingine wanakuwa bribed au tuweke agents wengine kila sehemu. Safari hii nafikiri tumeerevuka kama party na kama NASA tuko na group nyingi, tutafanya uhakika kwa vote zetu zinakuwa protected na IEBC tunawachunga, tunawaambia fanyeni kazi yenu na haki.
Naam, tukimalizia kwa sekunde 30, nje ya siasa huwa unafanya nini?
Okay, mimi sana sana hupenda kusoma kwa sababu niko USIU na graduate August. Napenda kuwa na watoto wangu wawili wanasoma Ulaya. Kukaa nyumbani tu na mume, tuone TV. Saa zingine sipendi kutoka nje kwa sababu nikimaliza na kazi nikiingia nyumbani nataka tu kukaa, kuona TV, kuona sinema, kusoma.
Naam.
Yeah, mimi ni mtu wa nyumbani.
Naam, katika sehemu ya kauli yako tulikuwa tumekuuliza, je, bunge la taifa linaweza kutekeleza majukumu yake bila wawakilishi wa kike? Asilimia 68 wamesema, asilimia 68 wamesema ndio, kisha asilimia 32 wanasema la. Hebu nisome baadhi ya jumbe. Odhisa akiwa Kibera anasema Passaris uko sawa, unajua Mungu usichoke, Mungu atakusaidia na utafaulu. Hata mimi niko na kura yako. Mwingine hapa anasema bila wawakilishi wa wanawake, wanawake ni kama watakuwa wamesahaulika. Mwingine hapa anasema ni James Mwenda mwenye umri wa miaka 17 kutoka Machakos, Jabez Estate, anasema show iko sawa, salimia Mheshimiwa Esther, mwambie tunaomba usaidizi na tuko na kikundi cha watoto wa uigizaji na uandishi, tafadhali, na maombi yetu ni Mheshimiwa Esther kuwa mshindi. Nadhani unaweza kwenda pia ukakutana nao. Mwingine anasema naam, ni hizo tu, hizi zingine naona kidogo zinaongea kuhusu masuala mengine. Mwingine ni Moha kutoka Esili, sijui kama ni Esili ama ni Isli, anasema Passaris tunakupenda, lakini miraa twala kwa sababu tunataka watoto wa Kimeru wasome. Miraa ni halali na ukipinga walaji hawatakusamehe. Wauzaji miraa unataka wale wapi? Asante sana Esther Passaris kwa kuungana nasi leo kwenye jukwaa la KTN. Hivi punde tunaingia kwenye taarifa za KTN leo, tutakuwa tunakuarifu mengi kuhusiana na yaliyojiri hii leo. Endelea kuwa nasi.